Yap, moja kati ya vitu ambavyo leo hii vimeweza kuwasikitisha watu wengi hasa mashabiki wa Wema Sepetu ni pale ambapo baada ya hii interview hapa ambayo nitakuwekea ambapo alipokuwa akiulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na uhitaji wake wa mtoto na hali yake ilivyo kwa sasa hivi, na akaweza kuzungumza kwa masikitiko makubwa, lakini pia kwa huzuni kubwa kiasi ambacho kimeweza kupelekea mashabiki wake wengi sana kuweza kumwonea huruma, lakini pia kumwombea yaliyokuwa mengi sana mara baada ya kuzungumza hali yake aliyokuwa nayo kuhusiana na kupata ujauzito ama kupata mtoto, ambapo aliulizwa kuhusiana na hali yake hiyo akasema kwamba yeye tayari amesha mshukuru Mwenyezi Mungu na ameshakubaliana kuhusiana na hali aliyokuwa nayo kwamba hawezi tena kupata mtoto, na anashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote na ndiye ameamua yeye awe katika hali kama ile. Na akaendelea kwa kusema kwamba ikitokea hata kama anahitaji kuolewa ama ataolewa na mwanaume, basi mwanaume huyo inabidi aweze kukubali kwamba yeye hayo ndiyo mapungufu yake na hiyo ndiyo hali aliyokuwa nayo kwa sasa, na itabidi tu kama amempenda basi apende na vile ambavyo alivyo, yaani apende na mapungufu yake pia, kwa sababu hana kweli uwezo wa kupata mtoto, japokuwa amesema kwamba inamuuma, japokuwa hiyo hali inamuuma sana na anatamani siku moja angeweza kubahatika kupata mtoto, lakini amesema yeye ameikubali hiyo situation, ameweza kuikubali hiyo hali, na amesema kwamba huenda Mungu ana kusudio lake kuweza kufanya vile, kwa sababu kila ambacho kitakuwa kinatokea basi kinakuwa kina sababu. Huenda ikawa Mungu amemnyima hao watoto ama kuweza kuzaa mtoto, lakini labda amefanya hivyo kwa makusudi yake. Labda anataka aendelee kuwapenda watoto wa marafiki zake, watoto wa ndugu zake, na watoto wengine wote aendelee kuwapenda, lakini sio wa kwake. Na amesema kwamba labda siku ikija ikatokea akapata mtoto, basi huyo mtoto anaweza akapendwa mfano hakuna duniani, kwa maana anaweza akampenda kiasi ambacho hata huyo mtoto mwenyewe ataogopa. Yaani Wema ameweza kulikili hilo kwamba yuko na hamu na shauku kubwa sana ya kuweza kupata mtoto kiasi ambacho atampenda hata yeye mwenyewe huyo mtoto atashangaa ni kwa nini anapendwa kiasi hichi, ama atapendwa upendo ambao hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kumpa ama amewahi kupata huo upendo hapa duniani. Na amesema kwamba ni kweli hilo swala linamuumiza na amekuwa sometimes anafikiria hata kulia, na lakini mwisho wa siku akaona akubaliane tu na hiyo hali kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kupata mtoto na yuko kwa ajili ya kumwomba Mungu kila siku, lakini pia kumshukuru kwa hali ambayo yeye mwenyewe Mungu ndo ambaye ametaka awe hivyo. Kwa hivyo aliweza kuongea kauli hizo kwenye hiyo interview ambayo waandishi wa habari waliweza kumuuliza akiwa yuko Dodoma pale katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, akielezea hiyo hali ambayo amekuwa akiipitia na vile ambavyo anafikiria na vile ambavyo moyo wake unaumia kiasi gani kuhusiana na vile ambavyo yeye anapitia. So comments zikawa nyingi sana, watu wakawa wanampa pongezi za, wanampa salamu za pole, lakini pia wanampa pongezi kwa kuendelea kuwa jasiri na kuendelea kusubiri, lakini pia wengine wakizidi kumwombea dua kutokana na hali ambayo anapitia. Ni ndoto ya kila mwanamke kuweza kupata mtoto na kuweza kulea mtoto wake. Anatamani kusema, amesema anatamani siku moja na yeye apate mtoto aweze kuwa anambeba, anambembeleza, anacheza naye, anafanyaje, na anaweza akasema, amesema kwamba anaweza akaja kuwa ndio rafiki yake bora na ndiye anaweza akaja kuwa mtu bora sana katika maisha yake, kwa sababu ni moja kati ya ndoto ambayo amekuwa akiiota kwa muda mrefu, japokuwa madaktari wenyewe tayari ameweza kumwambia kwamba hawezi kupata mtoto kwa sasa, lakini yeye bado yuko na matumaini na anaendelea kuomba Mungu licha kuwa tayari amekubali hiyo hali, lakini amesema bado anaendelea kuomba Mungu siku moja anaweza akamfungulia milango na yeye akaweza kupata ujauzito na akapata mtoto wake ambaye atamlea vizuri, atampenda na atamfanyia kila kitu. Kwa hivyo neno moja kwa Wema la kumtia moyo kuhusiana na hiki, lakini pia neno moja kwa Wema kuhusiana na hii hali ambayo anaipitia kwa sasa. Ni moja kati ya hali ngumu sana. Wazazi ama wamama watakuwa wanaelewa hali hii ambayo Wema Sepetu anayoipitia, lakini hata wale ambao tayari wana watoto na kuna wengine ambao pia nao wanatamani kupata mtoto. Kila mmoja kwa wakati wake. Tuchukue nafasi hii kwa ajili ya kumwombea kila la heri Wema aweze kupata mtoto ikiwezekana hivi karibuni au mwaka huu, aweze kutimiza ndoto moja kati ya ndoto kubwa za maisha yake. Yeye ni binadamu pia anakosea, lakini pia Mungu bado yupo na yeye pia, kama ameamini kama kuna Mungu na siku moja anaweza akamfanyia miujiza, basi tumuombee dua kwa pamoja na tuendelee kumpa pole, lakini pia tumtie nguvu, asikate tamaa. Huo sio mwisho wa maisha wala sio mwisho wa kufurahi. Aendelee kufurahia maisha yake, aendelee kuenjoy maisha yake. Iko siku moja ataweza kupata mtoto wake. Nataka nisikie ukisema kwenye uwanja comment, una pia kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Wema design kama vile ameonekana kuwaliza wengi, ameonekana kuzungumza kutokea moyoni, yani ile mpaka unaona sura yake ni kama vile yani kuna kitu ana feel ndani ya moyo, yani imagine ungekuwa wewe ndo Wema, si unajua zile. Kwa hivyo drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Wema leo hii ameenda kuzungumza na mashabiki zake huko Dodoma. Na pia kwa wewe bado hujasubscribe, basi hujachelewa, yaani wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi mpaka wakati mwingine.